Ikiwa ni Jumapili nyingine tulivu ya mwezi Disemba, lakini pia ikiwa ni tarehe ya 15 mwezi Disemba, tukiwa ndo tumeugawa kwa siku hii hapa ya leo, na zikiwa zimebaki takribani siku 16 basi kuweza kumaliza mwaka huu hapa wa 2019 na kuukaribisha vizuri kabisa mwaka 2020. Basi katika kuhakikisha yote hayo yanaenda sawa, ikumbuke kwamba siku ya kesho basi dirisha dogo la usajili linaenda kufunguliwa, baadhi ya vilabu wanaenda kufanya usajili kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yapo katika timu zao, ambapo kila timu itakuwa imeshajua mapungufu yake na kuyafanyia kazi. Kwa upande wa Yanga basi wanatarajiwa kushusha mashine za kutosha na unazisikia kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Leo basi ni mimi hapa Sport Lady Ray Kavishe, nipo kwa niaba ya Johnny Martin kutokea hapa hapa Voice Kitaa TV, na ninahakikisha kwamba unaendelea kupata mfululizo wa habari zote kali kutokea ndani ya Voice Kitaa TV, habari zilizoshiba zenye uhakika wa asilimia zote. Sasa utakuwa umejiuliza Yanga watafanya usajili wa namna gani? Hebu tega sikio lako kwa makini, lakini pia ni kushukuru kwa kuweza kusubscribe sisi na kutufuatilia habari zetu. Unaambiwa kwamba imeripotiwa kuwa mabosi wa Yanga wameanza kufanya mawasiliano na winga wa kimataifa wa Msumbiji na klabu ya Mamelodi ya Afrika ya Kusini Luis Jose. Yanga wameanza mazungumzo na striker huyo anayecheza kwa mkopo pale UD Songo ya Msumbiji ili kumsajili katika dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa siku ya kesho ya Jumatatu Disemba 16. Luis anakumbukwa kwa kuifunga Simba katika mchezo wa raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mechi ya kwanza waliipiga kule Msumbiji, ambapo basi waliweza pia kutoka kwa sare, lakini ilikuwa ni sare tasa, ilikuwa ni sare ya bila kufungana. Wakaamini kwamba wakifika kwa Mkapa basi UD Songo hawatachomoa, lakini UD Songo bao la kuongoza nadhani kupitia kapteni wao huyo Luis ikawapa nguvu, japokuwa Simba walikuja kusawazisha, lakini wenyewe UD Songo wakaweza kusonga mbele kwa faida ya goli la ugenini. Japokuwa wameenda raundi inayofuata, lakini hawakuweza kufika mbali na wenyewe wakayaaga mashindano hayo. Usajili huu wanaopigania Yanga wakiwa wametoka kumalizana na Tariq Seif ambaye alikuwa akikipiga huko Misri katika ligi daraja la pili. Wamemalizana na Tariq na kila kitu basi kinaenda sawa bin sawia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria Young Africans. Lakini wakati huo huo mabosi wa Yanga wanafanya kila liwezekanalo kumalizana mapema kabisa na mabosi wa Tanzania Prison ili kuwasajili nyota wawili wa timu hiyo, winga Ismail Azizi na kiungo Cleophas Mkandala. Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa Jumatatu ya kesho, pengine mchakato wa kuwanasa nyota hao ukakamilishwa wiki hiyo. Nyota hao ni miongoni mwa wachezaji waliopendekezwa na kamati ya ufundi, miongoni mwa wachezaji wa ndani. Aidha, Yanga pia inamwania beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto, ikimuhitaji beki huyo kwa mpango wa muda mrefu. Kwa upande wa safu ya ushambuliaji basi Darweshi Saliboko na Tariq Sefu Kiakala na ni miongoni mwa nyota wanaotajwa, huku nyota mwingine wa kigeni akiendelea kufanya majaribio. Ndo kama hivyo kwa upande wa ushambuliaji, Darweshi ambaye alikuwa ni mchezaji wa pili kupata hat-trick msimu huu hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara ama Vodacom Premier League. Yeye alikuwa ni wa pili, ambapo wa kwanza alikuwa ni Ditram Nchimbi kutokea Polisi Tanzania, na alikabili hii Yanga kwa kuifunga mabao matatu akapata hat-trick, ijapokuwa mchezo huo ulimalizika kwa sare ya mabao.
3-3. Lakini mchezaji wa pili ndo huyo hapo, alikuwa Darueshi Saliboko kutokea pale Lipuli Football Club. Yeye alikuwa ni mchezaji wa pili basi kuweza kupata hat trick na wengine kuendelea. Ndo anatajwa kutua katika kikosi cha Yanga kuelekea kufunguliwa kwa usajili wa dirisha dogo siku ya kesho. Yanga tayari wamemsajili mmoja kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo huu hapo utakuwa ni mwendelezo wa kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kufuatia wachezaji wao wa kigeni walioondoka na kuacha mapengo. Lakini pia usajili huu ambao utawasaidia Yanga kupambana na michezo mbalimbali iliyopo mbele yao, ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo watacheza dhidi ya Mbeya City Disemba 24 na mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao watacheza Disemba 27. Pia kuna mchezo dhidi ya Iringa United ambao ni mchezo wa kombe la FA, lakini pia bado kuna Kariakoo Derby ama Derby, mchezo utakaopigwa tarehe 4 Januari, ukilinganisha ubora kikosi cha Yanga na Simba kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Yanga inaonekana kuwa na kikosi dhaifu kwa maana ya uwezo wa wachezaji mmoja mmoja ukilinganisha na wachezaji wa Simba. Lakini pia Simba hakuna shida, maana wachezaji wao wote wapo fiti na hakuna basi mchezaji atakaye aliyeondoka kikosini hapo kwa sababu yoyote ile. Kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kuweza kuondoka akiwemo Sadney Urikhob pamoja na Juma Balinya na akiwa ni mshambuliaji. Kwa hivyo safu ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga inaonekana kuwa dhaifu na butu. Kwa sasa hivi inaongozwa na David Molinga. Kwa hivyo basi Yanga wenyewe ndo kama hivyo wamewaondoa na kuna patashika ambazo zinaendelea pale katika klabu ya Yanga, wachezaji wakilalamika kutokulipwa mishahara yao. Wawili tayari tunaona wamekwisha kuondoka, lakini pia hatujajua ni nani mwingine ataungana na Juma Balinya pamoja na Sadney Urikhob. Mara ya kwanza alitajwa Lamine Moro, lakini pia David Molinga, lakini sasa wanasema wenyewe bado wataendelea na mazoezi na kuendelea kukihudumia kikosi hicho cha Yanga. Lakini Sadney Urikhob tayari amekwisha kuondoka pamoja na Juma Balinya. Kwa hivyo Yanga bado hawajakaa vizuri. Lakini pia ikumbukwe kwa upande wa Simba walimtimua kocha wao mkuu, hapa namzungumzia basi Uchebe Patrick Aussems. Lakini Simba hawajakawia kama wenzao Yanga. Simba tayari wamekwisha kumshusha tena Mbelgiji mwingine Sven na anakinoa kikosi kile pale cha Simba. Kwa hivyo Simba hakuna tena shida yoyote ambayo inaendelea. Ikumbukwe wao watashuka dimbani kwa mwezi huu hapa, watashuka wana michezo takribani mitatu kabla hawajakutana na hawa Yanga. Yanga pia wana michezo mitatu kabla ya kukutana na Simba. Kwa hivyo mpaka kufikia kwa wakicheza na klabu ya Yanga, na nikizungumzia Simba, basi tayari kocha atakuwa na uzoefu wa klabu hiyo ya Simba. Watakapokutana na Yanga tayari watakuwa wamekwisha kucheza michezo takribani mitatu. Lakini kwa upande wa Yanga wao bado hawajashusha kocha mpaka sasa hivi, mara baada ya kumtimua kocha wao mkuu, hapa anamzungumzia Papa Mwinyi Zahera. Mpaka sasa hivi yupo tu kocha ambaye alishuka pale kwa ajili ya kukaimu nafasi ya Mwinyi Zahera ambaye ni Charles Boniface Mkwasa ambaye ameshacheza michezo mitatu tayari tangia aanze kukinoa kikosi hicho, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo miwili aliweza kushinda ushindi mwembamba wa bao 1-0, lakini mchezo mmoja dhidi ya KMC wakaweza kutoa sare ya bao 1-1. Kwa hivyo basi hana historia mbaya kivile, japokuwa pia sio nzuri sana. Hebu tukapate kuona kuanzia siku hii hapa ya leo. Ikumbukwe kwamba Yanga wanashuka dimbani kukipiga dhidi ya Mbao. Sasa tutapata kuona nini ambacho kitaendelea ama ni nini ambacho ataendelea kukifanya Boniface Mkwasa ambaye ndo kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo Master. Kwa hivyo tutapata kujua na kuona ni nini ambacho kitaendelea mbele ya Yanga. Usajili ndo huo hapo ambao unafanyika, niliweza kukuambia wanashuka mabeki pamoja na washambuliaji wakiwa wa nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Kwa hivyo sijui kama kutakuwa kuna marekebisho ama itakuwa vipi. Chochote kitu mimi nadhani kinawezekana. Hebu tuwape nafasi kuona ni nini watakifanya ama marekebisho haya hapa ya usajili yatakuwa vipi, yataboresha kikosi ama itaenda ndivyo sivyo. Mpaka sasa hivi hali ya ukata sio nzuri kwa upande wa Yanga, lakini pia ikumbukwe wana mgogoro na Dante Endu Vincent ambapo anaidai Yanga takribani milioni zisizopungua 40. Kwa hivyo basi sijui nini ambacho kitaendelea. Mgomo kwa Dante bado upo, kwa hivyo chochote kitu kinawezekana. Yanga hii hali wanayoipitia vilabu vyovyote vile pia wamekwisha kupitia, ni upepo mchafu tu, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mimi niachie maoni yako kwa wachezaji ambao wanatua katika klabu ya Yanga, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike kama utakuwa umependa, pamoja na kushare. Nilikuletea taarifa hiyo hapo, naitwa Ray Kavishe kutokea Voice Kitaa TV. Niko hapa leo kwa niaba ya Johnny Martini. Kesho basi atakuwa hapa kama kawaida. Kwa